Na ajali
Kuniokoa pale Namparala, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa, naona ni kama Mungu unanichukia.
Naona nimesababisha tu maumivu kwa mke wangu
pale Namparala, naona ni kama Mungu unanichukia.
Hivi pale kwa nini hukunichukua tu na mke wangu na mwanangu pamoja na waumini waliokuwa tayari?
Naona ni kama Mungu unanichukia.
Najiona ni baba ambaye hakuwa na sifa za kuwa baba.
Tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2022 uliponiokoa kwenye ajali ile pale Namparala, nikiwa na mke wangu, mwanangu na waumini wangu, niliimba nyimbo mbalimbali za kushukuru, kufurahi na kushangilia. Na kumbe ndipo lipopuliza rasmi kipenga cha kuruhusu mwanzo wa maumivu yangu, kuniokoa kwenye ajali ile. Ni kama Mungu ulikuwa unanichukia, kwani maumivu niliyopigizwa baada ya ajali ile yanapita maumivu ya kifo. Kweli ungetuchukulia pale tuliokuwa tayari kuondoka, wangesema wamekosea masharti, walikuwa Freemason hawa. Lakini maumivu yaliyofuata baada ya ajali ile nayo naona ni makubwa kuliko utata wa kifo cha ajali ile. Hatima iliyo mbele yangu nayo naona ina utata kuliko kifo ambacho kingetokana na ajali.
Kuniokoa pale Namparala, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa, naona ni kama Mungu unanichukia. Naona nimesababisha tu maumivu kwa mke wangu
pale Namparala, naona ni kama Mungu unanichukia.
Hivi pale kwa nini hukunichukua tu na mke wangu na mwanangu pamoja na waumini waliokuwa tayari?
Naona ni kama Mungu unanichukia.
Najiona ni baba ambaye hakuwa na sifa za kuwa baba.
Nimekuwa kiumbe cha kuonyesha ukatili na roho mbaya kwa viumbe wa sasa. Wapo wanaonitesa eti ili nilazimike kuwapa chochote ndipo waniache salama. Wapo wanaonitesa bila hatia yoyote ili wajionyeshe kwa wakubwa wao kwamba wanafanya kazi nzuri. Wapo wanaonitesa eti wanilazimishe nami nigeuke kuwa kiumbe mwenye roho mbaya. Wapo wanaonitesa eti ili walazimishe niache kupinga mabaya na kuhamasisha mema. Wapo wanaonitesa wanilazimishe kuungana na umoja wa wadhalimu. Sasa kwenye mazingira kama haya, nikifanyayo wanayoyataka, nitakuwa naokoa nini Mungu? Acha washereke, wapongezane kwa namna wanavyoniumiza, na kwa bahati mbaya kila anayeniumiza anaona sio yeye, yeye anatumwa tu atekeleze maelekezo. Kuna wakati huwa najiuliza kwamba Mungu umeruhusu nitendewe haya ili unifundishe ni kwa nini uliandaa jehanamu ya moto kwa ajili ya wanadamu. Umeona Nione ukubwa wa machukizo na roho mbaya walionayo wanadamu, na ni kweli nimejionea kweli mwanadamu ana roho mbaya. Wenye kulia pamoja nami na mke wangu wamelia, wamechoka, mpaka sasa wamejikwaa dhidi yako Mungu. Wapo ambao sasa wameanza kusema, Mbarikiwa na wewe umezidi na ulizidi sana. Wapo wanaosema itakuwa Mbarikiwa, kuna dhambi ulitenda. Pamoja nayo ninawashukuru kwa mchango wao na huruma zao walizonionyesha. Yote katika yote, na waahidi wote mnaonisikia kwamba siku zilizobaki mbele yangu nitazitumia kupinga mabaya kwa mwonekano wangu na sauti yangu, kwamba siku zilizo mbele yangu nitazitumia kuwaimarisha wale wanaotaka kufikia hatua niliyofikia. Kwani pamoja na kuburutwa hivi, bado nina maisha ambayo wengi wa wanadamu wanatamani wangeyafikia. Oh, ubora na uzuri wa mahusiano kati yangu na mke wangu, hata kwenye mazingira kama haya, najua ni fundisho tosha kwa wengi. Ubora wa mahusiano ya waumini wangu, najua ni vigumu kuona kanisa lenye mahusiano kama haya. Kustawi, kupendeza kwa vichache tulivyo navyo, wengi hawajafikia na wanadhani tunawafadhili Marekani. Maisha ya kutosheka na vichache tulivyo navyo, kuondoa matabaka na kuwa na mwonekano wa pamoja, kula chakula cha aina yoyote kwa pamoja, wengi wangetamani kufikia hatua hiyo. Hivyo wale wachache wanaotamani, wanaosema mmewezaje hatua hiyo, hata kama ni ndogo, tawafundisha hao. Kwa maumivu yoyote, kwa uchungu wote, nitatimiza wajibu wangu huo, ikiwa ndiyo Mungu anataka niyatimize, na baadaye mapenzi yake yatendeke juu yangu.
Kuniokoa pale na mparala, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa. Naona ni kama Mungu unanichukia, kuniokoa pale na mparala, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa. Naona ni kama Mungu unanichukia, kuniokoa pale na mparala. Naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa. Naona ni kama Mungu unanichukia, kuniokoa pale na mparala.